Nanga hapa ndani ya TV47 akiwa ni makao makuu ya TV47 hapa jijini Nairobi. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku, na kwenye meza ya lugha ya ishara tunaye Ann Wairimu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook, @TV47KE katika ukurasa wetu wa Twitter. Ukurasa wangu binafsi ni L_Liza na hashtag siku ya leo ni mfahamu kiongozi, na vile vile UpeoWaTV47. Moja kwa moja ni kwa washukiwa wawili wa shambulio la kigaidi katika jumba la kibiashara la Westgate wamepatikana na hatia ya kuhusika katika shambulizi hilo na mahakama. Mshukiwa mmoja hata hivyo ameondolewa lawama katika kesi hiyo, hata hatma yao ikitarajiwa kuamuliwa tarehe 22 mwezi huu, kama anavyotufungulia UpeoWaTV47 mwanahabari wetu David Muthoka.
Mahakama ya Milimani imewapata na hatia Mohamed Ahmed Abdi na Hussein Hassan Mustafa ambao ni washukiwa wa shambulio la kigaidi la Westgate la Septemba mwaka 2013 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 67. Wawili hao wamepatikana na hatia za kupanga njama ya kutekeleza ugaidi na kusaidia kundi la magaidi la Al-Shabaab katika shambulizi hilo. Mohamed Ahmed Abdi akipatikana na hatia nyingine ya kumiliki nyaraka za kupanga na kutekeleza mashambulizi hayo.
Now, I found that the first and fourth accused persons were in active communication with the attackers, and they would not be doing this unless they had links to them. The only inference that the court can draw is that the first and fourth accused persons knew of the plot and were acting in concert with the attackers. I'm satisfied that the prosecution has proved the charges against the accused persons. I find them guilty and convict them. Get out of that.
Hata hivyo, mshukiwa watatu Liban Abdullah Omar ameachiliwa huru baada ya mahakama kukosa ushahidi wa kutosha dhidi yake. Kulingana na hakimu Francis Andai, mazungumzo ya simu kati ya Liban na nduguye ambaye alikuwa mmoja wa magaidi walioshambulia wateja katika jumba la kibiashara la Westgate sio ushahidi tosha kuwa mshukiwa huyo alipanga au kuhusika katika njama hiyo. Machozi ya furaha yalionekana kumtiririka Liban alipokuwa akisindikizwa nje ya kizimba. Liban ni mshukiwa wa pili kuachiliwa baada ya mshukiwa mwingine Adan Dek kuachiliwa baada ya koti kusema Adan hakuwa na kesi ya kujibu mwaka jana.
I find that the prosecution has not proved its case against the second accused person on all the charges that were facing him, and consequently he is acquitted under section 215 of the Criminal Procedure Code.
Mwendesha mashtaka katika kesi hiyo Edwin Okello amepongeza mahakama kwa kuwapata wawili hao na hatia, akisema haki imepatikana. Hata hivyo, amesema huenda ofisi ya mwendeshaji mashtaka ikakata rufaa dhidi ya kuachiliwa kwa mshukiwa mmoja leo hii.
So it's been a 7-year journey, which is finally over. And I think it's been justice served for the victims of Westgate and the country at large.
Washukiwa hao wawili waliopatikana na hatia huenda wakakumbwa na kifungo cha miaka 20 kwa kila hatia. Shambulizi hilo la Westgate ni mojawapo ya visa vya kigaidi kuwahi kutukia humu nchini. Watu zaidi ya 67 waliripotiwa kuuawa huku wengine 150 wakijeruhiwa kwenye makabiliano yaliyodumu siku 4. Naam, hatimaye haki imeonekana kutendeka baada ya ngoja ngoja ya takriban miaka 7 dhidi ya washukiwa wa shambulizi la kigaidi lililotukia katika jumba la kibiashara la Westgate mnamo Septemba tarehe 21 mwaka 2013. David Muthoka, TV47, nikiwa katika mahakama ya Milimani, Nairobi.